Jabbar ndoto kutimia, miniwe daktari watu kutibia, maradhi ya hatari nitasaidia, kama moyo kisukari na mengine pia. Nitajitahidi niwahudumie, biidhnillahi watapona, nitapowakosea wanivumilie, peke yake Allah ndo mpona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wanafunzi hamjambo? Nyumbani wazazi hawajambo? Na mimi pia ninawaona ya kwamba hamjambo, kwa sababu naona sura zenu zina furaha na Mwenyezi Mungu akuzidishieni kuwa hamjambo. Mwalimu wenu kwa jina anaitwa Omari Abdallah Moa. Sawa? Niko hapa na nyinyi kwa ajili ya kufundisheni mambo yanayohusiana na dini yetu, kwa sababu nyinyi ni vijana wazuri ambao mko ndani ya dini nzuri, dini asamha, dini yetu ya Kiislamu, si ndio jamani? Ndio? Naam. Kwa hiyo nianze kusomesha kwa swali, sawa? Nani yuko tayari kunijibu swali langu? Nyote, mashallah. Swali langu niseme hivi, unapenda uweje Sheikh Yusuf Muhsin? Ungependa uwe mtoto uliyekuwa na sifa gani?
Sifa nzuri na ya kupendwa.
Sifa nzuri na kupendwa.
Pendwa.
Mashallah, sifa nzuri na kupendwa. Sheikh Mrisho Hatib, hebu niambie, ukiwa mkubwa unapenda uwe na sifa gani?
Nataka niwe na sifa ya kuwasaidia wenzangu pale wanapokuwa na shida.
Mashallah, kuwasaidia wenzio unapokuwa na shida. Ukutazamza msafiri, ukiwa mdada mkubwa unapenda uweje?
Nikiwa mkubwa napenda kuwa na tabia njema na kuwapenda wenzangu na kutii wazazi wangu, na mimi pia nipendwe.
Mabruk, mashallah. Sasa mimi nitaishi na nyinyi katika moja ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyo ndani ya Suratu Luqman, na kupeni usia ambao mkija kuwa wakubwa, Allah akikujalieni mkawa mna watoto na nyinyi mna mafamilia, mna makwenu, utumieni usia huu ili uweze kukusaidieni nyinyi kwa watoto wenu insha Allah mtakapokuwa wakubwa. Lakini kama haitoshi, na nyinyi nanyi usia huu uweze kusukumeni kwa ajili ya kuwatunza na kuwalea wazazi. Mmenisikia vizuri? Ni nani katika sisi anapenda kumliza mzee wake? Yupo katika sisi mtu ambaye anapenda mzee wake alie kwa sababu ya yeye? Hayupo. Ni nani katika sisi anapenda mzee wake awe na huzuni kwa sababu ya yeye? Hayupo, si ndio? Kwa maana hiyo, akhlaq, tabia nzuri ni jambo muhimu sana kwa Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Luqman, wanafunzi wangu, anasema wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Mimi mwalimu leo nakuhusia, na usia huu mwanafunzi wangu uchukue, ukija kuwa mkubwa wewe nawe umuhusie mtoto. Mmenisikia vizuri? Jambo la kwanza ambalo unatakiwa uwe nalo katika moyo wako, jitahidi sana uogope ushirikina. Uogope nini? Ushirikina.
Na maana ndogo tu ya ushirikina ni kufanya ibada kwa ajili ya kitu chengine, si kufanya ibada kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika mafunzo mwanafunzi wangu ambao leo ninakufundisha, ambayo Luqman amemfundisha mwanawe hali ya kuwa ni mawaidha, tuogope nini? Ushirikina. Ushirikina ni jambo baya sana. Utamuhusia hivyo mwanao utakapokuwa? Ni wangapi watahusia watoto wao? Mashaallah. Lakini kama haitoshi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusimulia kuhusiana na usia wa Luqman kwa watoto wake. Akasema, wawaswaina linsana biwalidayhi. Mfano wa aya ambayo mwalimu amekuandikieni katika darasa hapa. Jambo la pili, kama ukhti Zamzam pale nilivyomuuliza akasema angependa awe mtoto mzuri ambaye anaheshimu wazazi wangapi? Wawili. Katika usia Luqman, na mimi leo nakuhusieni mwalimu wenu Moa, na nyinyi Allah awakuze salama mtakapokuwa watu wakubwa, mkae chini na watoto wenu muwahusieni usia wa pili, mkae vizuri na wazazi wenu. Kuweni ni watoto wazuri. Mtoto mzuri ambaye atatarajiwa kupata baraka mbele ya Allah tabaraka wa taala ni yule ambaye anaheshima na nani? Na wazazi wake. Akikuita baba, akikuita mama, akutume dukani, nenda haraka, acha mambo yote, kamsikilize baba. Acha mambo yote, kamsikilize nani? Mama. Kwa sababu hawa wawili una umuhimu mkubwa sana wa kuwatii baada ya taa ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu angalia, Allah anasema hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin, mama wakati anakubebea wewe Ahmad ujauzito, wakati mama anakubebea ujauzito wewe Shani na Samira na Mariam, Mrisho, Idi, Yusuf, Munif, Adam, Ali Habib na Asia, alipata tabu sana. Mpende mama. Mama amepata tabu sana kuchukulia wewe ujauzito. Asa niambie, kuna mwingine pia wakati wa kujifunguliwa wewe ulivyozaliwa alikwenda operation, mpaka wengine wakafa, mpaka wengine wakapata ulemavu wa kudumu. Hivi unapenda huyu mzazi kweli aliye kwa sababu ya wewe? Hapana. Kuwa mtoto mwema, mtoto mzuri ni tabia. Na katika usia wa Luqman alayhi salam ambao anawahusia watoto wake, waheshimuni wazazi wawili, muheshimuni baba, lakini kama haitoshi wanafunzi wangu, muheshimuni na nani? Na mama. Hebu niulize swali moja, kuna kitu gani ambacho utakifanya kumuonyesha mama yako au baba yako ya kwamba wewe unamheshimu na unamtii? Idi,
Kuwa na uso wa tabasamu anaponiagiza.
kuwa na uso wa tabasamu wakati ambapo ana nini? Anamwagiza. Kwa sababu gani? Kuonyesha tabasamu katika uso wa mzazi ni ibada. Sio mzazi anakwambia njoo Yusuf nikutume, alafu ndio unakwenda. Suul adab. Muislamu hatakiwi kuwa hivyo, ni adabu mbaya. Sawa sawa. Akikuita tu njoo Yusuf nikutume, na mama nakuja, acha vitu vyote, nenda kamsikilize. Sawa sawa. Haya, nikuuliza al-akh Munif, ni kitu gani ambacho utakifanya cha kuonyesha adabu nzuri wakati unaitwa na mzazi? Munif.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kuheshimu,
Yani jambo gani ambalo utawafanyia wazazi ili wao waone ya kwamba Munifu ana heshima?
kuwasaidia,
Kuwasaidia wakati wanafanya kazi. Sheikh Adam,
kutekeleza amri zao.
kutekeleza amri zao. Tupate na dada Samira, hujaongea? Ehe. Inuka kidogo. Jambo gani ukilifanya kwa mzazi atajisikia raha ukimfanyia wewe kama mwanae?
Kuwatii wazazi wetu.
Kuwatii wazazi wetu wawili. Bishani?
Kutolazimishwa kwenda madrasa.
Naam. Mfano Bishani aliotoa wanafunzi wangu ni mzuri sana. Kuna wanafunzi wengine hawendi madrasa mpaka wafukuzane na wazazi. Usiwe hivyo. Nimeeleka vizuri? Usiwe hivyo. Muda ukifika ala tul, hakikisha ya kwamba unakwenda madrasa. Sawa sawa. Yusuf, uko wapi? Kakuita. Nenda madrasa Yusuf, umeshakwenda. Huo ni usia wa Luqman kwa mwanae na ni usia wa Sheikh Moa kwa nyinyi wanafunzi wangu na nyinyi kina Ahmad. Allah akijalia, basi hakikisha ya kwamba ukiwa na watoto wako kina Bwana Burda, insha Allah ukiwa mkubwa, hakikisha ya kwamba una wahusia usia uliokuwa mzuri. Mimi nakupendeni kwa ajili ya Mungu. Sawa sawa, eh? Nakupendeni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Nataka muwe na tabia zilizokuwa nini? Nzuri. Na leo tunasimama, tumesoma mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, jitahidi sana mwambie mtoto, na mimi mwalimu nawaambia msipende ushirikina, achaneni na ushirikina. Fanyeni ibada kwa ajili ya nani? Ya Allah pekee. Jambo la pili, watini sana wazazi, kwa sababu taa ya wazazi ni nzuri. Ni waageni kwa kuwaambia subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Hadi kipindi kijacho.
Kuomba Jabbar ndoto kutimia, miniwe daktari watu kutibia, maradhi ya hatari nitasaidia, kama moyo kisukari na mengine pia. Nitajitahidi niwahudumie, biidhnillahi watapona, nitapowakosea wanivumilie, peke yake Allah ndo mpona,